Mtu ambaye Mungu ameweka kitu ndani yake, hata azuiliwe vipi, bado hicho kitu atakitapika.
Sisi ni waumini na tunangojea ule wakati haswa ambao umepangwa na Mwenyezi Mungu ambao atatupatia tuendelee mbele. Na kama vile pastor ameongea hapa akasema kwamba ni muhimu kuwa na imani. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukiwa na imani kuona kwamba maombi yetu hapa leo yatamsalishia safari yake ndugu yetu Abdulswamad Sharif Nassir, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atampatia ushindi kesho kwa neema yake na baraka yake na maombi yetu.
Ile imani ambayo tumeombewa hapa, najua kwamba sisi tuna imani ya kwamba kesi itakuwa nini? Itakuwa sure, au sio?
Nafasi hii namkaribisha ndugu yetu mkakamavu Mheshimiwa Babu Owino.
Asanteni sana. God is good all the time. And all the time. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tulisema hata tukipiga TV kwa kanisa, Bishop, TV kwa kanisa inamaanisha kufukuza shetani. Wananchi TV. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Bishop, asante sana pamoja na mama yetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kitu ya kwanza, Biblia inasema in Psalms 104 that enter his house with thanksgiving and his gates with praises. Kitu ya kwanza tumekuja kushangilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii maisha ambaye ametupa. Kuna watu wengi sana ambao wana shida. Kuna watu wanatamani tu kuamka kwenye kitanda, kwa kwenye vitanda huko hospitalini, lakini hawajaamka leo. Kuna wale ambao wanatamani tu hii hewa ambayo unapumua leo siku hii na hawana nafasi ya kuipata. Kwa hivyo ukikaa hapa, hata kama uko na shida ya aina gani, shukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu amekupatia hii nafasi ya leo. Na wewe uko hai, uko na macho mbili, uko na akili timamu, uko na mikono mbili, miguu mbili. Sio ni sawa?